Wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria katika viwanja vitukufu vya Masjid Raudhwa, na sote iwe sababu ya kwenda katika Raudha ya Janna. Sheikh Mangapi, kwa mimi binafsi ndio wa kwanza kwa Shinyanga Sheikh Safiri aliyonipokea huyu bwana. Wakati nafika Shinyanga tu, mtu wa kwanza kukutana naye na akanikaribisha Sheikh Mangapi. Kwa mimi ni mwenye shughuli. Sasa mwenye shughuli itakuwa si vizuri kusema. Sisi tuachie wageni. Najisikia fahari kubwa ikiwa katika jambo hili na liwe la kudumu inshallah. Hivi tumelifungua. Sheikh Safiri bwana anasema sana. Sheikh Safiri, endelea kusema. Huenda katika maneno yako Mwenyezi Mungu ameanzia kabuli kwamba Shinyanga tuna maulidi chache ziongezeke. Sasa zinaanza kuongezeka, na ili zidumu ni wapenzi wa Mtume na viongozi wetu wazipe nguvu maulidi kama hizi, sio kuzikimbia. Sawa bwana, sio kufanyaje, kuzikwepa. Sina nafasi eh? Nasema kwamba tuanze, hata kama itakuwa ni watu watano, lakini mashehe ndio tuwape, tuwe nguvu kubwa katika vitu kama hivi vinavyoanzishwa kwenye mji wetu, tuwe mstari wa mbele, ndio kuhuisha Uislamu katika miji. Nirudie kidogo, ni kwamba Mwenyezi Mungu ampe nguvu Sheikh Mangapi na wenzake wote, wanafunzi wale walioshirikiana pamoja, na kila mmoja aliotoa ampe badala wa kuanzishia tena maulidi Tambukareli, na maulidi hii ikuwe na iendelee na ipate warithi wa kuendeleza na kuendeleza mambo ya dini. Mashehe wahudhurie katika maulidi, tusizikimbie maulidi. Ndio nilikuwa namaanisha. Sawa. Abdulaziz, walau dakika 5 tulize hapa. Salamu alaykum.